Naitwa Silvano Kaela, moja kwa moja nikukaribisha katika sehemu ya pili ambayo ni yasemavyo magazeti, kuweza kuangalia kitu gani kimejiri kwenye magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo ya Jumatano. Karibu. Na sasa ninaanza na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Bunge laishupalia serikali, laitaka itoe taarifa ya kina kuhusu tetemeko la ardhi. Wabunge wajitolea posho siku moja kuchangia waathirika. Majaliwa achangisha bilioni 1.4 kwa wafanyabiashara na mabalozi. Mhasibu anayemiliki viwanja 25, nyumba 11 atimuliwa TAKUKURU. Majambazi yavamia magari ya mnadani ya ua. Serikali yakomboa hati za kusafiria yapokea vitabu 10,000. Busara za Spika Ndugai zinavyoweza kuondoa migogoro bungeni ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 15. Tuangalie ukurasa wa pili ambapo kuna habari inasema wakurugenzi wapya watakiwa kufuatilia maagizo ya viongozi. Wakurugenzi wapya 13 wa halmashauri wameapa kulinda maadili ya kukabidhiwa majukumu ya kufuatilia maagizo ya rais kwenye maeneo yao na kutoa mrejesho hatua za utekelezaji wake. Kiapo hicho kilihudhuriwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma Angellah Kairuki, aliyotaka kutilia mkazo ufuatiliaji wa maagizo na kupambana na tatizo la watumishi hewa ambayo idadi yao imefikia 17,102 waliogundulika katika kipindi cha kuanzia Machi mpaka sasa. Serikali yakomboa hati za kusafiria. Idara ya uhamiaji imepokea vitabu 10,000 vya hati ya kusafiria baada ya kuwapo kwa uhaba wa kipindi cha miezi mitatu. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba alisema tayari serikali imelipia vitabu hivyo na hadi kufikia jana idara ya uhamiaji ilikuwa imepokea idadi hiyo ya vitabu. Majambazi yavamia magari ya mnadani ni Sumbawanga, ambapo tunaambiwa kwa majambazi wapatao 10 juzi usiku walivamia magari mawili yaliyobeba wafanyabiashara waliokuwa wakitokea mnadani na kumuua kwa risasi dereva aliyegoma kuwapa fedha na simu. Dereva huyo Crispin Inyangwe mwenye umri wa miaka 40 alipigwa risasi ya mgongoni alipojaribu kupambana nao. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia jana eneo la katikati ya vijiji vya Miula na Karundi vilivyopo kata ya Kipanda wilayani Nkasi. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa George Kiando alisema wafanyabiashara hao walikuwa wakitokea mnadani na walipofika eneo hilo walikuta mawe yamepangwa barabarani na kuzuia magari. Uamuzi wa malalamiko ya mke wa bilionea Msuya Septemba 27. Mahakama hakimu mkazi Kisutu itatoa uamuzi wa malalamiko ya washtakiwa wa mauaji ya dada wa bilionea Erasto Msuya mnamo Septemba 27. Mahakama ilipanga kutoa uamuzi huo jana baada ya kusikia majibu ya hoja za upande wa mashtaka. Washtakiwa katika kesi hiyo Miriam Stephen Mrita mwenye umri wa miaka 41 na mfanyabiashara Revocatus Evarist Muyala mwenye umri wa miaka 40 wanadaiwa kumuua kwa makusudi Anet Msuya kwa kumchinja nyumbani kwake Kibada Kigamboni Mei 25 mwaka 2016. TAKUKURU ya mtimua mhasibu wake anayemiliki viwanja 25. Habari inapatikana katika ukurasa huu huu wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi, ambapo tunaambiwa habari zilizopatikana na kuthibitishwa na TAKUKURU zilisema kuwa uamuzi wa kumfukuza kazi mhasibu ambapo jina lake limehifadhiwa kwa sasa kwa kuwa hakupatikana jana umekuja baada ya kamati inayoundwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola kumchunguza na kumtia hatiani. Mlowola alipotafutwa hakupatikana jana kuzungumzia suala hilo, lakini ofisa habari wa TAKUKURU Musa Misalaba alithibitisha kufukuzwa kwa mhasibu huyo tangu wiki iliyopita. Ukurasa wa 4, bunge laishupalia serikali kuhusu tetemeko la ardhi. Bilioni 1.4 za changwa tetemeko la Kagera. Habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiweka ua juu ya kaburi la mtoto Avitus Silvanus ambaye alifariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta katika tetemeko la ardhi lililotokea Bukoba mkoani Kagera Jumamosi iliyopita. Mbowe alienda mkoani humo juzi kuwafariji na kuwapa misaada waathirika wa tetemeko hilo. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie gazeti la Nipashe ambalo lenyewe limeandika mbunge wa CCM watoboa wabunge wanavyohongwa. NSSF yataja miradi inayoingiza hasara. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Bilioni 1.4 za chango kwa kusaidia Kagera. TRA yaikamua Mwadui milioni 21 yataka klabu zilipe kodi. Habari ya michezo tutaangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Tabu tabu matumaini kwa waathirika wa tetemeko.
Tuangalie ukurasa wa pili ambapo kuna habari inasema taabu matumaini kwa waathirika tetemeko. Baada ya kutaabika kwa siku 4, serikali leo inatarajia kuanza kugawa misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea Jumamosi iliyopita. Tetemeko hilo limeua watu 17 na wengine zaidi ya 250 kujeruhiwa, nyumba na majengo vipatavyo 840 viliharibiwa. Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu aliiambia Nipashe kwa njia ya simu kuwa tangu kutokea kwa tetemeko hilo Jumamosi iliyopita, serikali ilikuwa haijatoa msaada kwa waathirika. NSSF yataja miradi inayoingiza hasara. Habari hii inapatikana ukurasa huu wa pili. Ni shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF limetaja miradi yake ya majengo na nyumba za makazi ambayo imegeuka mzigo kutokana na kuingizwa hasara na kuamua kuelekeza nguvu kwenye uwekezaji wa viwanda. Akizungumza na Nipashe katika mahojiano maalum hivi karibuni, mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara alisema miradi mingi ya majengo imesababisha hasara na kwa shirika hilo kinyume na matarajio. Mbunge CCM atoboa wabunge wanavyohongwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Mbunge wa Manonga mkoani Tabora Seif Gulamali kupitia Chama cha Mapinduzi ametoboa siri jinsi wabunge wanavyojikuta wakiingia katika mtego wa rushwa ili kushawishi kupitishwa kwa baadhi ya hoja bungeni. Aidha, Gulamali ambaye huu ni muhula wake wa kwanza kuwa bungeni ameweka wazi kuwa baadhi ya wabunge wazoefu wamekuwa wakimfuata na kumwambia amepata nafasi hiyo ya kuwakilisha wananchi kwenye chombo hicho katika kipindi kibaya, kwa kuwa pesa za rushwa kwa wabunge zimepungua kulinganisha na ilivyokuwa mabunge yaliyopita. Ingawa katika miaka ya karibuni wabunge wamekuwa wakihusishwa na tuhuma za kupokea rushwa kwa nia ya kufanikisha au kuficha jambo analolisimamia. Gulamali ndiye mbunge pekee aliyeripoti bungeni viashiria vya rushwa kwa watunga sheria hao katika siku zote 73 za bunge la bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha mwaka 2016 kuelekea mwaka 2017 lililoanza Aprili 19 na kumalizika Juni 30 mwaka huu. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe, mbunge CCM atoboa wabunge wanavyohongwa, ni habari ambayo inaendelea, tushaangalia. Bilioni 1.4 za chango kusaidia Kagera, habari inapatikana ukurasa wa 5. Katika habari picha tunaona mwanamke wa Kimasai ambaye ni mchuuzi wa bidhaa za shanga maarufu kama Mama Akida akisoma kitabu kinachofundisha lugha ya Kiingereza bila kuwa na mwalimu, wakati akisubiri wateja katika makutano ya mitaa ya Samora na Azikiwe jijini Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima lenyewe limeandika baba aua mkewe kwa wivu wa mapenzi, wabunge wasamehe posho, wafanyabiashara wabeba tetemeko, wamwaga zaidi ya bilioni 1.4, serikali yafunga shule mbili zilizoathirika. Wanafunzi wamng'oa meno matano mwalimu wao, talaka za shamili Zanzibar. Tuangalie ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Ulanga hali si shwari, wananchi wateswa. Hali si shwari Ulanga Mashariki katika kijiji cha Epanko baada ya wananchi kulalamikia viongozi wa serikali kwa kitendo cha kuwanyanyasa, kupigwa na kuwekwa rumande kwa kile kinachodaiwa kupinga wawekezaji wa kampuni ya Tanzgraphite wanaochimba madini ya Kinywe. Wananchi kijijini hapo waliambia gazeti hili kwamba wamekuwa wakiishi bila amani kutokana na kudai haki zao za msingi zinazokandamizwa na uongozi wa serikali, huku akimtuhumu mkuu wa mkoa Stephen Kebwe kuwa anahusika. Pia viongozi wa Ulanga akiwemo mbunge wa jimbo hilo Goodluck Mlinga, diwani wa Chama cha Mapinduzi CCM Protas Lunkombe na mkuu wa mkoa wametofautiana kutokana na mgogoro huo unaowakumba na kijiji zaidi ya 3,000. Wanaotakiwa kuhamishwa katika eneo hilo. Baadhi ya wawakilishi wa wanakijiji hao walifika katika ofisi za gazeti hili na kusema kwamba mwekezaji huyo anabebwa na uongozi wa serikali mkoani humo. Neford Nagamahonga alisema mchakato wa ugunduzi wa madini hayo ambao kwa sasa ni mwaka wa tatu, wananchi wake hawashirikishwi licha ya kamati kuundwa. Soko la hisa la panda. Idadi ya mauzo katika soko la hisa jijini Dar es Salaam imepanda maradufu kutoka shilingi bilioni 3.8 hadi kufikia bilioni 9 katika kipindi cha wiki moja. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ofisa mauzo ya DSE Mary Kinabu alisema kuwa idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa zimepanda kwa asilimia 49 kutoka 724,000 hadi kufikia milioni 1. Kinabu alisema vinara wa idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa kuwa ni kampuni ya bia TBL kwa asilimia 54, Swissport kwa asilimia 16 na benki ya CRDB kwa asilimia 11.
Talaka za shamili Zanzibar katika ukurasa wa 3, ndivyo habari hii inavyoandikwa. Tuangalie habari ambayo inasema visiwani Zanzibar vinatajwa kuwa kinara kwa kesi za talaka, ambapo katika miaka minne mwaka 2016 mpaka mwaka 2014 mpaka 2016 kesi 2839 za matatizo ya ndoa ziliripotiwa katika mahakama ya Kadhi Mwanakwerekwe Zanzibar. Takwimu hizo zilitolewa na karani mkuu wa mahakama hiyo Haji Hassani Haji alipozungumza na Tanzania Daima Jumatano kuhusu ongezeko la talaka. Alibainisha kuwa watu wote walipeleka kesi za kutaka kuvunja ndoa zao kwa madai mbalimbali. Viongozi unganeni kunusuru vikongwe ni habari inayopatikana katika kurasa huu wa 3. Mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Fadhili Nkuru amewaagiza viongozi wa dini kuunda kamati ya amani ili washirikiane na serikali kutokomeza mauaji ya vikongwe kutokana na imani za kishirikina. Agizo hilo alilitoa juzi jioni katika baraza la Idi lililofanyika kwenye halmashauri ya Ushetu, ambapo aliwaomba viongozi wa dini kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya mauaji ya vikongwe yanayorejea kwa kasi. Wilaya ya Kahama, Nkuru alisema ni vema kamati hiyo iundwe kwa sababu itakuwa msaada wa kudumisha amani na kwa kuwa itawaunganisha viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali na kuwaasa waumini wao juu ya athari ya kuua vikongwe kutokana na imani za kishirikina. Babu waua mkewe kwa wivu wa mapenzi ni habari inayopatikana ukurasa huu wa 3. Mwanakijiji wa Chupu Chupu kata ya Kapole wilaya ya Momba mkoa wa Songwe, Embaji Kapole mwenye umri wa miaka 60 ameuawa kwa kunyongwa shingo na mumewe Dicksoni Sirungwe mwenye umri wa miaka 75 kwa madai ya wivu wa mapenzi. Akizungumzia hali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Songwe Mathias Nyange alisema mauaji hayo yalitokea Septemba 12 baada ya serikali ya kijiji kuupeleka mwili wa Kapole katika hospitali ya wilaya ya Vwawa kwa uchunguzi. Kamanda Nyange alisema baada ya uchunguzi huo daktari alibaini kwamba marehemu alinyongwa shingo hadi kufa, ndipo familia ilipochukua mwili huo kwa maziko, huku askari polisi wakimshikilia mume wa marehemu kwa upelelezi zaidi. Ni habari ya kusikitisha sana ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili katika kurasa wa 3. Habari picha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na wafanyabiashara wakati wa kikao cha kuchangisha fedha kwa ajili ya waathirika wa tukio la tetemeko la ardhi. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tuangalie sasa moja kwa moja gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, ambapo kuna habari kubwa kabisa ambayo inasema bilioni 1.4 zachangishwa kusaidia walioathirika na tetemeko la ardhi. Tanzania yalaani majaribio ya nyuklia na Korea Kaskazini. Angalia ukurasa wa pili, wabunge watoa posho zao kwa ajili ya kuchangia walioathirika na tetemeko la ardhi. Bilioni 1.4 za changwa kwa ajili ya walioathirika na tetemeko la ardhi. Tanzania yailaumu Korea Kaskazini kwa majaribio ya nyuklia. Ndivyo linavyoandika gazeti hili, na habari picha inaonyesha wale baadhi ya wale ambao wameathirika na tetemeko la ardhi wakiwa kwenye nyumba zao ambazo zimeathirika. Habari picha kama inavyoonekana kwenye huu ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Tuangalie gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe limeandika mabilioni ya kusanywa tetemeko la Bukoba. Habari inapatikana ukurasa wa pili, yatoka kwa wabunge, wafanyabiashara, balozi. Vifo vyafikia 17, sekondari 2 zafungwa, ujenzi wa shule za hanati nyumba waanza. Wanafunzi wachalaza viboko walimu wao. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Watumishi hewa wafikia 17,201. Habari inapatikana ukurasa wa 27. Mabilioni yakusanywa kwa ajili ya tetemeko, walioathirika na tetemeko. Wanafunzi wachalaza viboko walimu wao. Habari inapatikana ukurasa wa 3, ambapo inasema wanafunzi wa kidato cha 6 shule ya sekondari Usevya wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi wanadaiwa kuwashambulia kwa kuchalaza viboko walimu wao wawili, miongoni mwao akiwemo makamu mkuu wa shule hiyo Makonda Ng'oka Membele mwenye umri wa miaka 34 ambaye ameng'olewa meno matano kwa kipigo hicho. Walimu hawa wawili wamedai kuwa hawako tayari kuendelea kufundisha katika shule hiyo, huku wakisisitiza kuwa ni fedheha kwao kuchalazwa viboko na wanafunzi wao wenyewe, ambapo mwalimu Gabriel Kambona aliachwa na ngeo kichwani.
Mei mwaka huu Ng'oka Membele alifikishwa katika mahakama ya mkoa wa Katavi kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wake akidaiwa kutenda kosa hilo kati ya Novemba 2015 na Aprili mwaka huu. Ilisemekana kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makamu mkuu huyo wa shule hiyo kulifuatia wanafunzi wa kiume wanaosoma kidato cha tano sasa wako kidato cha sita katika shule hiyo kumkataa na kutishia kuandamana kupinga vitendo vyake vya kuwalawiti wanafunzi wake. Wanafunzi hao walidai kuwa mwalimu huyo amekuwa akilawiti baadhi yao ikiwa ni adhabu mbadala wanapobainika kufanya makosa shuleni hapo. Hata hivyo, baada ya kutopatikana ushahidi wa kumtia hatiani Ng'oka, Julai 27 mwaka huu, mahakama ya hakimu mkazi ya wilaya ya Mpanda ilimwachia huru. Mwalimu Ng'oka aliripoti kwenye kituo chake cha kazi shuleni Usevya Agosti mosi mwaka huu, ambako kurejea kwake shuleni hapo kunadaiwa kuamsha hasira kwa baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita wakidai hawapo tayari kumuona mwalimu huyo na familia yake shuleni hapo.